Shirika linaloitwa CSP, Social Protection Foundation. Unafikia kata tatu za wilaya ya Simanjiro, kwa maana ya wilaya kata ya Naisinyai, Endiamtu pamoja na Mererani. Sasa mradi ulilenga hasa kuwezesha wanawake wajasiriamali wadogo, hasa wale wanaofanya biashara ndani ya ukuta wa Mererani.
Sisi tuko kwenye kundi la wamama wachekechaji, tukaona tukae kwa sababu sisi hatuna kipato, tukae wenyewe, tubebane wenyewe kwa wenyewe kwa wenyewe.
Sawa sawa. Sawa.
Kuna kikundi ya bibi, kuna kikundi ya wazee. Kwa hiyo tunagawana hii chakula wote hapa.
Sawa.
Kwa hiyo kila kikundi anakaa, kila kikundi anakaa.
Sawa.
Kwa hiyo Makilema iko pale. Napenda atembelee na hao aoneone.
Kwa leo tukatembea tuje tuone jinsi mnavyofanya zile kazi zenu. Kaja sema sasa kuliko tu tunakutana tu labda ukumbini kule na viongozi wakatuambia wamama bwana mambo ni super, sivyo? Wacha tuende tuone, lakini hatukutoa ile taarifa ya hivyo ili tuweze kuja tuone taratibu kwamba hivyo hawa mama wapo.
Kuna kundi la walemavu, ni wamama wanawabeba. Kuna kundi la wazee, ni kina mama wanawabeba. Sasa katika hili kundi la wazee tulijaribu hata kuwaomba hawa vijana kwamba kwa sababu sio sahihi wao kuwepo hapa, ni kwamba tunawabeba tu, wawe wanafanya kama hata kuacha magari mawili kwa ajili ya kutusaidia, ili hawa wengine wanaokuja kesho asubuhi tuweze kujitosheleza wamama pamoja na wabibi zetu.
Hiki ni mojawapo ya vikundi ambavyo tunavijengea uwezo, na leo tumefika eneo hili kwa ajili ya kuzungumza mawili matatu na wakina mama wachekechaji ambao kimsingi wanapokea michanga kutoka kwenye moja ya wamiliki wa migodi kama mojawapo ya ahadi ambazo pia wamekuwa wakitupatia. Kwa leo hawa ni baadhi ya viongozi tuliowasikia ambao wanafanya kazi kwa kupitia mradi huu, lakini pia kuna mapendekezo mbalimbali walioyatoa pamoja pia na uboreshaji wa mazingira ya kazi, lakini pia kuongezewa pengine eneo lingine kwa ajili ya kufanya shughuli ili tu kuweza kukuza zaidi viwango vyao vya kiuchumi kwa ajili sasa ya kuweza kutimiza ile lengo la kuwainua kina mama wanawake wajasiriamali wadogo wadogo kiuchumi.
Hivi tumetoka kwenye mgodi wa Said Nasoro, tumezungumza nao na tumeshafanya vikao kadhaa na wao, tukawaambia kwamba wakina mama wapewe udongo wachekeche, na ikiwezekana wafanye wenyewe, tusio tunawachanganya na watu wengine. Tumeenda kule wakasema sasa production kidogo imesimama, wana takriban mwezi na nusu sasa hawajafanya production, lakini wakifanya uzalishaji watawapa nini? Udongo, kwa sababu walishafanya nini? Walishakubali. Tukasema kuliko tuishie mgodi wa Said Nasoro, wacha tuende sehemu mnayochekechea, ndo tukawa kama tumekuja eneo hili sasa. Tukawaona kwa wingi wenu hapo, tukaona kuna viongozi wa namna tofauti tofauti. Tukaona tu kwa siku ya leo hatutazungumza mengi, la tutaona nyinyi mnapofanya shughuli zenu.
Na vijana nasikia walipewa nafasi ya usiku. Sasa kama kuna udongo wa walemavu, tunaomba tutengee sehemu ili tunawekewa sehemu yetu. Mimi kama mwenyekiti na sisi tujisimamie wenyewe katika taratibu zetu.